Sababu gani Mwislamu hafugi umbwa?
Ha?
Mwislamu anafuga umbwa?
Muislamu anafuga umbwa ama hafugi? Ndio swali yako.
Yeah.
Waislamu wengine wanafuga, wengine hawafugi.
Na wale hawafugi kwa sababu gani?
Pengine pesa ya kununua mbwa hawana ama pesa ya nyama hawana.
Mimi hata sikuandika, nimezaliwa nimekuta naye amekuta. Sisi tunafungua tunasoma tu, tunaangalia hii ni ya ukweli, ni sawa, ina make sense kwa akili yako. Kama hai make sense unasema sitaki, mimi naendelea na mambo yangu. Hivyo tu. Kwa hivyo kama uko na swali nakukaribisha hapa, wala usiogope, usikuwe na hofu yoyote. Hebu mpatie Bwana Otoyo. Bwana Otoyo, mimi naitwa Muhammad, mimi ni Muislamu.
Muhammad, wewe ni Muislamu.
Ndio.
Nimekupata Muhammad.
Bwana Otoyo, ni wapi tunapitana kidogo tuone kama tunaweza tukarekebisha?
Muhammad na Yesu kuna tofauti gani?
Muhammad na Yesu kuna tofauti gani? Asante sana. Nataka hiyo swali tujibiwe na Bwana Yesu. 61:6 Al-Karim. Hebu sikiliza Yesu mwenyewe anamjuaje Muhammad, alafu mimi na wewe tunatakiwa kumjua hivi. Twende vitu.
61:6 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Nakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Tunaambiwa wakumbushe aliposema Bwana Yesu mwana wa Mariamu. Ukisikia bin Mariam ni mwana mtoto wa Mariamu. Endelea.
kuwaambia Mayahudi,
Anawaambia Mayahudi,
enyi wana wa Israeli,
enyi watoto wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mpe. Kwanza Yesu amejitambulisha yeye kwa Waisraeli, akawaambia yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ayarudia hapo, ndo tunapitana. Turudie kidogo, sikiliza vizuri, usijibu kile ambacho kijaandikwa.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Na wakumbushe aliwaambiaje? Enyi wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Mpe. Yesu kwanza amejitambulisha kama nani?
Mtumwe.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa eh? Kwa hivyo yeye ana confirm kwamba aliyemtuma ni nani?
Mungu.
Wewe unashaka kwamba Yesu ametumwa na Mungu?
Sina shaka.
Kwa hivyo aliyetumwa na Mungu anakuwa automatically ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Endelea sasa, tunataka kujua namna anavyomjua Muhammad. Hiyo ndio ilikuwa point, hii ilikuwa tu by the way. Twende vitu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Yesu anasema mimi nakubaliana na yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati ya Musa,
na kutoa habari njema ya mtume.
na mimi Yesu nakuja kutoa habari njema. Hebu mpe maiki kidogo. Ushawahi kusikia neno habari njema
Ya, nishasikia.
ama good news ama gospel?
Good news, ya.
Hiyo ni kitu gani ambayo kwa jina ingine inaitwa nini?
Kitu moja. Mungu.
Habari njema, good news ama gospel, maana yake ni injili. Ukweli uongo?
Injili ni ya Mungu.
Ambayo ni ya Mungu, sawa eh?
Ni ya Yesu.
Yesu anasema anakuja kutoa habari njema, anakuja kutoa injili. Injili hiyo inasemaje? Mpe aendelee. Tunaenda taratibu ili watu wapate kuelewa.
Inasema, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema
Aha. Ndiyo. Na kutoa habari njema.
ya mtume
Hii habari njema, hii good news, hii gospel ambayo Yesu alikuja kuleta ni gospel ya mtume. Endelea.
atakayejia nyuma yangu,
Atakayekuja baada yangu, nyuma yangu. Endelea.
ambaye jina lake litakuwa Ahmed Muhammad.
Ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Kwa hivyo Yesu anatufundisha injili aliyokuja kuleta duniani ni habari njema ya mtume atakayekuja baada yake Yesu, ambaye mtume huyo jina lake ni nani?
Yesu.
Arudia jina la mtume. Tunaendelea tu ili uelewe. Sio Yesu. Hapa Yesu ndo anaongea. Yesu ndo anawaambia watu hii habari njema nawaletea ni mtume.
Jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Yesu akanyanyua macho yake juu kuelekea mbinguni,
akasema,
Akasema kwa maneno mazuri, Baba, naam,
Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
nakushukuru kwa sababu umenisikia,
nami nalijua kuwa wewe
na mimi Yesu naamini ya kwamba wewe Mungu
wanisikia siku zote,
unanisikia siku zote.
lakini kwa ajili ya mkutano huu
Lakini leo nazungumza kwa sababu ya watu hawa ambao wamesimama hapa katika Siaya, waliohudhuria.
wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba
Nasema maneno haya ili wapate kuamini ya kwamba ndiwe wewe ndio umenituma.
ndiwe uliyenituma.
Yaani haya yote anazungumza kuaminisha watu kwamba yeye ametumwa na Mungu. Endelea.
Inazidi kusema, naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro,
Naam. Ndiyo. Endelea. Akawa anamwita Lazaro.
njoo huku nje.
Naam.
Akaondoka nje yule aliyekufa,
Ehe. Mara Lazaro akanyanyuka.
amefungwa sanda
Hapo ndo kina Susan wanasema haleluya. Au sio Susan?
miguuni na mikononi.
Au sio Susan? Ni miujiza, unatakiwa kusema haleluya, sio mbaya. Sio mbaya kabisa kusema haleluya.
Hata babuji unamuona.
Kwa hivyo haya ni maneno ambayo Yesu alishazungumza. Kwa hivyo hii miujiza yote Yesu anawaambia watu, anamwambia Mungu, nafanya haya ili hawa walionizunguka wajue utukufu wako, kwa sababu wewe wanisikia siku zote na unafanya mambo yote. Yesu alikuwa anajua hii miujiza inafanywa na Mungu kupitia Yesu. Ndio maana hata kwenye Qur'ani anafanya miujiza anasema ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa Biblia anasema ni kwa amri ya Mungu. Maana yake haya yote Yesu ni chombo ambacho Mungu anamtumia. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Namuona na baba yangu anasikiza sana. Baba, njoo unisalimie. Naona mpaka dada yetu anauliza swali, wewe tu. Wala usiogope baba yangu. Habari yako? Uko na umri gani?
Oh, niko na
50?
56.
Umeshinda baba yangu na 2 years.
Okay.
Baba yangu ako 54. Kwa hivyo uko na haki ya mimi kukuita baba, au sio? Unaitwa nani babangu?
Naitwa Morris.
Morris. Karibu sana kwenye mkutano. Naona unasikiliza vizuri. Pengine uko na swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Aya, nenda pale tuulize tu pale kwa shehe.
Njoo ulizie hapa.
Tunakupeleka pale ili nikitoa andiko uhakikishe nimesoma kweli ama nimetunga mambo yangu katika kichwa changu. Twende vitu baba Bwana Morris.
Nimpe.
Mpe Bwana Morris.
Mohamed alizaliwa mwaka gani? AD au BC?
Alizaliwa BC.
Oh.
Alizaliwa AD, sorry.
Alizaliwa AD, after death.
AD. Yeah. Inaitwa Anno Domini. Hiyo after death ilikuja baadaye.
Anno Domini. Okay.
Inaitwa Anno Domini, sio after death.
Anno Domini, yeah.
Kwa sababu hata miaka aliyokufa Yesu haijulikani. Sasa ukisema AD after death utajua ni miaka gani.
Oh, sio okay.
Yesu alikufa mwaka gani?
Yesu hapo imefunikwa na tumefichwa.
Asante, kweli kabisa. Hiyo hakuna.
Okay. Na Muhammad alizaliwa mwaka gani?
Alizaliwa mwaka wa 670.
670.
Na 70. Leo tuko 2025.
No, not 570
670 AD.
AD.
670 AD. You are right, 570, pole. You are right, you are right.
570. Yeah.
Yeah, 570 AD.
Yeah, na Muhammad bibi yake alikuwa anaitwa Khadija.
Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Hadija.
Khadija.
Ndiyo.
Alikuwa ni mke wake ambao ametoa kama amemuoa kama bado msichana au alikuwa mwanamke ambao bwanake alishakufa?
Alimuoa baada ya bwana yake kufa. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameshaolewa, bwana yake amekufa, alikuwa na mtoto. Muhammad akamuoa.
Bwana Khadija alikuwa anaitwa nani?
Kabla ya Muhammad, sijui jina lake.
Yeah. Hujui.
Nisikufiche, ndiyo.
Oh.
Sijui kabisa.
Kwenda Muhammad kwenda flying kukwenda Medina. Ameenda mwaka gani?
Kutoka kwenda Madina, alikaa Maka miaka 13, akaenda Madina miaka 10.
Yeah. Na kwenda kwake ilikuwa inaitwa namna gani kwa Kiislamu?
Kwenda kwake alienda Madina wakati ambapo alikuwa ametimuliwa, akafanya kitu ambacho kinaitwa hijra.
Yeah.
Wakatoroka yeye na rafiki wake mmoja anaitwa Abubakari.
Al-Hijra.
Ndiyo.
Flying
Sasa wacha nikufundishe kitu. Kuna kitu unachanganya. Sawa eh?
Yeah.
Kuna moja inaitwa Isra wal Miraj ambaye ni kufly from Madina to Palestine, Jerusalem. Hiyo alifly within a night.
Uh-huh.
Alitoka a distance ambayo huwezi kukava na one day. Sawa eh?
Okay.
Akatoka usiku akaenda mpaka Jerusalemu akaswali.
Mm-hmm.
Baada ya kuswali kutoka pale Palestine akaenda mpaka mbingu ya saba.
Na nguvu gani Muhammad alikuwa nayo na alifanya nini?
Nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kipawa, kipawa, kipawa.
Kipawa, nataka unieleweshe vizuri. Unaposema kipawa, kuna mtu anaweza akawa na kipaji tofauti. Mimi kipaji changu kuongea, hiyo ninacho, Mungu amenijalia. Sawa eh?
Yeah.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye hawezi kufanya jambo isipokuwa ni Mungu anafanya kupitia yeye. Mfano 53:3 Qur'an.
53:3 Qur'an inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Ndio. Tunataka kujua nguvu alizitoa wapi, sio?
wala hasemi
Hiyo Mungu anatuambia wala huyu Muhammad hasemi
kwa matamanio ya nafsi yake,
kwa sababu ya nafsi yake tu, ati amefikiria jambo tu analisema. Hakuwa na hiyo tabia. Endelea.
hayakuwa haya
Hayakuwa
anayoyasema ila ni wahi,
haya anayoyasema, kila alichokuwa akisema ni wahyi. Kwa Kiswahili ni revelation, ufunuo
yani ufunuo uliofunuliwa kwake kutoka kwa Mungu.
ambaye Mungu alimfunulia. Endelea.
Amemfundisha
Ambaye amemfundisha hayo kazi na kufanya hivyo yote, malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na huyo malaika anaitwa Jibril au Gabrieli.
malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyo Jibril
Endelea.
akalingana sawa sawa.
Akasimama naye sawa sawa, mpe.
Muhammad baada ya kukufa, Muhammad alikufa kwa desturi, kila mtu lazima akufe.
Ndiyo.
Hata Yesu alikufa na akafufuka.
Kama kina Musa walikufa, kina Ibrahimu wakafa, wengi tu manabii waliondoka.
Na alikufa kupitia kwa ugonjwa, alikufa kwa njia gani?
Muhammad alikufa baada ya kukamilisha kazi yake duniani, na akaambia watu, mimi nimekamilisha, muda wangu umefika. Mungu akamtuma malaika ambaye anaitwa Israel, akaenda kwake akamuuliza, unataka kuendelea kuishi au unataka kurudi kwa Mola wako? Akasema ila rafiqi al-a'la, maana yake narudi kwa Mungu aliye juu aliyenituma. Ndo akaondoka duniani.
Alipokufa watu walikuwa na habari amekufa au walishtuka tu amekufa?
Kama mfano hata leo Ruto akikufa kuna watu wengine watashtuka ambao hawana habari. Sio kila mmoja atakuwa na habari. Waliokuwa nao wengi walikuwa na habari, ambao walikuwa wako Maka. Ni miji tofauti, ni kama vile Mombasa na Nairobi. Kuna watu wako Maka, kuna wengine wako Madina. Ni town hizi mbili, sawa eh? Ambazo ziko mpaka leo. Kuna wale ambao viongozi walikuwa huko ambao walikuwa hawana taarifa, na wakati hiyo hakukuwa na simu, hakuna TV. So ili mtu ajue lazima atoke safari akuje afanye nini? Ajue ukweli, sawa eh?
Ya.
Kwa hivyo kuna wale walijua, kuna wale walishtuka.
Kwa sababu gani Mwislamu wafugi umbwa?
Ha?
Mwislamu anafuga umbwa?
Muislamu anafuga umbwa ama hafugi? Ndio swali yako.
Yeah.
Waislamu wengine wanafuga, wengine hawafugi.
Na wale wafugi kwa sababu gani?
Pengine pesa ya kununua mbwa hawana, ama pesa ya nyama hawana, sijui. Kama mfano, mimi niko na mbwa watatu nyumbani, mimi kama mimi. Huyu hana, sijui shida ni pesa ya nyama, sijaelewa huyu rafiki yangu. Namwambianga kwa nini hauna mbwa? Sijui, lakini mimi kwangu pale napokaa kuna shida shida kidogo, na si unajua Kariobangi vile iko Nairobi, wizi wizi na lazima kukuwe na security tight.
Yeah,
Si hata nyinyi mnatumia mbwa kwa ajili ya security?
Muhammad alipokufa ilimaliza siku ngapi akazikwa?
Siku mbili.
Siku mbili. Na mbona Mwislamu akikufa saa hiyo anazikwa?
Muislamu, kwa sababu pengine wengine hawana pesa ya mochari, wengine wako na Wanaona kwa sababu amekufa au kesa tukimweka kwa mochari atafufuka.
Yeah. Hata kufufuka.
Kwa hivyo mtu akipumzika unampumzisha, si ni ukweli? Sasa ukikaa ukitembea tembea naye mara mnaimba na nini, unamchokesha hata yeye anataka kupumzika.
Okay, tunajua ni gharama, hata ni gharama.
Yesu alikufa, alizikwa siku hiyo hiyo ama aliongojewa siku mbili tatu? Nimejibu swali babangu, ni pengine hujasikia. Nimesema mimi mwenyewe nafuga. Naishi Kariobangi, nafuga, niko nazo tatu tena mbwa zangu, kwani aibu? Aya, acha ili ujue watu wanasingizia Uislamu. Sikiliza Muislamu, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana na mbwa katika Uislamu, sawa? 18, nenda aya yake ya 11 nafikiri kama sijakosea.
Qur'ani 18
Sasa acha tuingie. Si unataka mbwa tu uone andiko kwenye Qur'ani? Unadhani hakuna? Wewe na kofia yako kaa hapo, wewe mwenye overall usiende, kaa hapo, simama hapo usikie stories za mbwa.
18 ngapi?
Kwa sababu nilishajibu lakini naona uko na ukorofi, sasa nikupe andiko. Anza 10.
18, saa 10.
Umeiona?
Nadhani hii.
Twende hapo hapo nitajua tu.
Wacha nisome yako 10.
Aha.
Vijana hao walipokimbilia katika pango wakasema, Mola wetu tupe rehema zinazotoka kwako na ututengenezee uongofu katika kila jambo letu.
Naam. Naam. Safi. Ndiyo. Hawa ni Waislamu ambao walikuwa wanatoroka, walikuwa wanataka kuuliwa. Mungu anatuelezea historia zao. Ni vijana walikuwa. Endelea.
Tukaziba masikio yao, wakalala wasisikie habari yoyote katika pango hilo kwa idadi ya miaka mingi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha tukawafufua ili tujulishe ni lipi katika makundi mawili lililohisabu sawasawa muda waliokaa hao vijana.
Ndiyo. Naam. Aha. Nataka hebu angalia hapo juu, walikuwa watatu, wanne mbwa wao walikuwa watano. Hiyo hiyo hapo juu kidogo ama chini?
Aya. Basi namna hivi katika hali hii tuliwafufua, tuliwainua ili waulizane baina yao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema msemaji katika wao, mumekaa muda gani?
Ndio. Ehe.
Wakasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku.
Ndio.
Wengine wakasema moja, Mola wenu anajua zaidi muda mliokaa, basi mtupeni.
Naam. Nenda 19 nimeona.
19 ndio nasoma saa hii.
Ah, twende 19.
Basi namna hivi katika hili tuliwafufua, tuliwainua ili waulizane baina yao.
Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Wakasema msemaji katika wao, mumekaa muda gani?
Ndio. Ndio.
Wakasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku.
Ehe. Ehe.
Wengine wakasema Mola wenu anajua zaidi muda mliokaa, basi mtumeni mmoja wenu pamoja na fedha yenu hii mjini, na akatazame chakula chake kipi tahara zaidi akulipeni.
Naam. Ehe. Ndio. Ndio. Mhm.
Inazidi kusema no. Kwani wao
Angalia Suratul Kahf, sura ya 18.
ndio hiyo nasoma
Anza ile sayaquluna thalathatu rabi'uhum 23, hebu angalia.
23.
Sikutarajia kuulizwa mambo ya umbwa, kwa hivyo imenitoka kwa muda mrefu, usijali.
Wengine wanasema walikuwa watatu wao, wanne wao ni mbwa wao.
Naam. Ehe. Mpe. Kwa hivyo hawa ni Waislamu watatu walikuwa wanatembea. Qur'ani inatuelezea ya kwamba walikuwa watatu, lakini wanne wao ni nani? Mbwa. Kwa hivyo walikuwa vijana watatu pamoja na mbwa wa ambao walikuwa ni Waislamu, na Mungu akawaokoa pamoja na mbwa wao, hakuangamiza mbwa. Leo unaambiwa oh, mbwa akiingia msikitini anapigwa kichapo. Uongo. Kuja na mbwa wako, mimi nitashika mkono twende nayo pale akaangalie msikiti vile iko.
Okay.
Kitu tu ambacho tunakataa kwenye msikiti, mbwa au paka au mnyama anaweza akakojoa akaara kwenye msikiti. Hiyo tu ndio inafanya tu akae nje. Hata kwa nyumba yako huwezi kukubali mbwa aingie bedroom yako, si ni ukweli?
Ukweli. Muhammad alipokufa alifufuka.
Hakufufuka kwa sababu Mungu hakupanga afufuke.
Sababu gani? Si alikuwa na nguvu?
Musa alifufuka?
Musa. Musa iko tofauti na Muhammad kwa sababu tofauti iko ili tofauti.
Kwa nini? Hakuna tofauti. Angalia. Unaamini Biblia?
Naamini Biblia na yale unaniambia naamini.
Aya 18:5 Kumbukumbu la Torati.
Muhammad na Yesu na Musa, Muhammad na Musa walikuwa hivi. Mifano yao yote ni moja.
Kumbukumbu la Taurati
18:5 nafikiri, au 18:18.
18:18, Kumbukumbu la Taurati inasema hivi 18:18, Kumbukumbu la Taurati
Naam. Naam.
inasema 18:18, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao
Naam. Naam. Mungu anasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Anaongea na Israeli, anawaambia wana wa Israeli, mimi nitawaletea nabii ambayo ni miongoni mwa ndugu zao, sio ndugu zenu nyinyi wa Israeli. Elewa Kiswahili taratibu, twende vitu ambayo huyo nabii atakuwa ni mfano wa Musa.
mfano wako wewe,
Endelea.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Na Mungu anatuambia atatia maneno yake kinywani mwake. Ndio maana ile aya nimekusomea, Muhammad hasemi kwa maneno yake, anasema kwa maneno ambayo Mungu ametia katika midomo yake. Ndio maana tunaambiwa katika Qur'ani na Biblia, Musa na Muhammad wamefananishwa. 73:15, alafu mpatie maiki.
Qur'ani 73:13,
Naam. 13. 75:13 nafikiri.
75:13. Inasema hivi, siku hiyo ataambia mwanadamu
Naam. Naam. 73:15.
73
Suratu Dhariyat.
73 Azumar ndio 73.
Zumar ni 39. Hiyo nayo huwezi kuniambia.
Muzammil, samahani, Muzammil 13.
Ah, twende. Ndio.
Na nasema na chakula kikwamacho, hiyo ni 73:13.
Naam. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula.
Basi 15, hakika sisi tumekuleteni mtume
Hakika sisi tumekuleteni mtume, yani sisi tunaambiwa tumeletewa mtume sisi Waislamu,
aliye shahidi juu yenu
ambaye huyo mtume tumeletewa ni shahidi juu yetu. Mpe kwanza, unamjua huyo mtume ambaye sisi Waislamu tumeletewa? Mtume wetu.
Muhammad,
Aya, mpe. Kumbe sisi wetu ni Muhammad. Endelea.
kama tulivyopeleka
Na huyo mtume ambaye tumeletewa ni kama yule aliyepelekwa.
mtume kwa Firauni.
Mpe. Farao alitumiwa nani? Nani alitumwa kwa Farao?
Musa
Kwa hivyo Mungu anatuambia huyo ambaye tumepewa sisi ni kama yule alitumwa kwa nani?
kwa Mungu.
Biblia imekubali na Qur'an imekubali kwamba Musa na Muhammad wako sawa.
Oh, swali
Ndiyo maana kwa swali yako, Musa alikufa hakufufuka. Na kwa sababu wanafanana na Muhammad amekufa hajafanyaje?
hajafufuka. Oh, Elijah alienda bila kukufa.
Ndio.
Kumaanisha hiyo ni kumaanisha nini? Kwa sababu tunapata zile vitu zilifanyika kwa Wakristo. Kuna nguvu. Kuna nguvu kwa Wakristo.
Nguvu za nani?
Nguvu za Mungu.
Kabisa, hiyo hata hakuna mtu anapinga.
Nakuja. Nakuja. Oh, nguvu Mohamed tunaamini alikuwa na nguvu. Ni ukweli.
Kabisa.
Na hizo nguvu zake mbona hakutumia kwa njia zingine, hata muujiza nyingine afufuke?
Hebu nikuulize swali. Sawa? Nakuuliza swali moja.
Natega sikio.
Sawa? Manabii wote unawajua. Sawa? Ambao unawafahamu watumishi wote wa Mungu, kina Isaka, kina Enoko, kina Ibrahimu na nini. Sawa?
Ya.
Kuna nabii yoyote miujiza aliyofanya ilifanywa na nabii mwingine?
Oh, muujiza ilikuwa tofauti tofauti, hazikukuwa sawa.
Asante sana. Kwa nini inakuwa tofauti? Kwa sababu Mungu ndo anafanya vitu tofauti tofauti, si ni kweli?
Ndio.
Akitaka kumpatia Yesu miujiza ya kufufua wafu na akampatia Musa miujiza ya kupasua bahari, si ni ukweli?
Ukweli.
Akampatia Elija miujiza ya kuondoka bila kukufa na Enoko vile vile miujiza tofauti, si ni kweli?
Kweli. Kweli.
Na akampea Muhammad miujiza tofauti, si ni ukweli?
Aha.
Sasa huyo Mungu tutamuuliza kwa nini amefanya hivyo, ama tutakubaliana na uwezo wake?
Sawa.
Tunakubaliana na Mungu, si ni ukweli?
Tunakubaliana
Kwa sababu Mungu hakosei, si ni ukweli? Mungu haulizwi maswali, lakini mimi na wewe tutaulizwa na nani?
na Mungu.
Kuna Mungu atauliza Mungu. Kwa hivyo akimpatia Yesu miujiza ya kufufua, akimpatia Musa miujiza ya kupasua bahari, ni mapenzi yake Mungu. Sisi kazi yetu ni kuamini utukufu wa nani?
Na tungependa tujue ile muujiza ambayo imefanyika kwa wanabii wote. Ni wanabii wawe ni wote ni watu wa Mungu.
Kwanza sisi Waislamu tunaamini manabii wote ni 124,000. 124,000. Sawa eh?
Na
Na ngoja, na kuna manabii wengine hawakuwa na miujiza. Wengi tu. Sawa eh? Manabii wengine wengi hawakuwa na nini? Na miujiza.
muujiza
Wao walikuwa tu wanafanya vile ambavyo Mungu amewaambia. Mfano miujiza kubwa ya Nabii Muhammad. Unataka nikuonyeshe moja tu? 53:3 Qur'an.
53:3 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hams. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Hams.
Aya 54.
Soma 54 nisikie.
Saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka, na akiona muujiza
Ndio. Safi. Na watu wakiletewa miujiza hii na Mtume Muhammad
hugeuka upande na kusema.
mpe. Kwanza Mungu anatuambia hii miujiza aliyofanya Nabii Muhammad ya kwamba amepasua nini?
mwezi
Mwaka wa 1996 kama sijakosea, sawa eh? Sawa.
sawa
Na wewe naye utatafuta vijana wako wa kufanyia research, sawa? Kuna kitu ambacho kinaitwa NASA kule Amerika. NASA sio ile coalition ya baba, ni NASA wale ambao wanakwenda mwezini.
na kusikia
Sawa?
ya
Wanaenda wanachukua mchanga ya huko, wanaenda Mars, wanafanya everything. Wanakuja wanafanya research. Walipoona hii aya Waislamu wana claim kwamba Mtume Muhammad kapasua mwezi, walienda kwa mwezi, wakaruka na rocket yao for 60 days kuangalia kweli vile Qur'an imesema mwezi imepasuka, ni kweli imepasuka ama ni uongo? Wakarudi wakaconclude wakasema the moon is in two pieces, yani mwezi iko vipande ngapi?
mbili
Tena kupasuka kwake imepasuka kama vile mtu ameifanya hivi. Ushai kuchukua sahani ukaifanya hivi, haipasuki straight, inapasuka kombo kombo.
na
Umeelewa? Wakasema this concludes that what is said in Quran is from supernatural source. Yani wakasema hii inamaanisha kwa kugundua kwetu, inamaanisha haya yameandikwa kwa Qurani, haiwezekani imeandikwa na mtu ambaye amezaliwa kabla ya teknoloji. Muhammad alikuwa hana nuclear, hakuwa na hizi vitu za kuruka ama binoculars whatever, hakuwa na uwezo kuangalia mwezi akajua imepasuka ama haijapasuka. Ukweli ama uongo?
kweli
Wakati hiyo teknoloji haikuwa, lakini miujiza ni kwamba imekuwaje, alijuaje, akaandika kwenye Qur'an. Wakasema bila shaka, without doubt, this information, hii ujumbe ama huu ujumbe is from supernatural source, imetoka kwa nguvu ambazo ni za ziada, ambazo haziwezekani, ziko nje ya dunia hii, ambaye hakuna nguvu kubwa zaidi ya Mungu. Si ni ukweli?
kweli.
Kwa hivyo hii ni living miracle ambayo wewe kama uko na pesa zako, ruka nenda kaangalie, urudi uconfirm.
Unasemaje kwa upande wa Ismail mtoto wa Agar, wakati ambayo kulikuwa na matengano kwa nyumba ya Ibrahim, wakati mamake alimtupa, Mungu aliongea na huyo mwanamke.
Aha. Ndio.
Na hapo unasemaje kwa ile maji ambayo sasa Mungu alimwambia Agar Kwa sababu mtoto alikuwa na kiu.
Ndio. Aya, acha nikwambie.
Sasa hapo mnasemaje?
Asante sana. Kwanza ilikuwa hivi. Sawa eh?
Ya.
Hii sasa ni kuhusiana na Biblia. Ibrahimu alikuwa na mwanamke, mke wake ambaye anaitwa Sarai.
Ya.
Na alikuwa na mfanyakazi anaitwa Hagari ama Hajiri. Mungu alimfunga Sarai tumbo, si ni ukweli?
Ndio.
Hakuwa anaweza kuzaa.
Ndio.
Ibrahimu amekaa miaka 88 hana nani? Mtoto.
Mtoto.
Sarai akamwambia Ibrahimu, mimi ni mzee, sawa eh?
Ya.
Siwezi kupata mtoto. Unaonaje ukamchukua mtumishi wako, mfanyakazi wako, ukamuoa kama mke wako? Ni akili na fikra ya Sarai, sawa? Ibrahimu akamuoa nani? Hajiri. Akazaa mtoto, akamwita Ishmaeli. Na Hajiri Sarai akawa anahuzunika, anaona wivu, kwa nini mwanamke mwenzangu mwaka moja tu ashapata mtoto, mimi zaidi ya miaka 60 sina mtoto. Mungu akasikia kilio yake, sawa?
Ndio.
Akateremsha malaika wawili, wakaenda kwa Hajiri, wakaenda kwa Sarai, wakamwambia utapata mtoto. Naenda kwa pointi yako na kupata. Nataka uelewe tu na watu wengine wafaidike. Ukiuliza swali unauliza kwa niaba ya wengine pia. Wale wanawake wawili wakapata mtoto, huyu ako na Isaac na huyu ako na Ishmaeli. Kawaida kibinadamu, wanawake wawili hawawezi kukaa kwa nyumba hii, ikabidi moja atolewe, si ni ukweli?
Moja. Kweli?
Na ni nani alikuwa na haki ya hiyo nyumba kati ya Hajiri na Sara? Ni Sara.
Sara alikuwa na haki.
Kwa hivyo inabidi ambaye alikuja nyuma aondo.
Aondoke.
Ndio maana Hajiri akapelekwa Uarabuni. Alipopelekwa Uarabuni ako na mtoto mdogo, bwana yake amerudi kwa Sara, alimfikisha akarudi, akawa analalamika, mtoto wangu anakufa, hana kitu. Mungu akamuongelesha, akamwambia pale anapogonga mtoto wako kwa mguu, hapo ndo kuna chemichemi ya maji. Na hiyo ni sehemu ndogo tu, sio kubwa, sio well, sio ocean, ni kitu kidogo ambayo mpaka leo iko pale Maka na inaitwa maji ya Zamzam, the only purity water, maji ambayo yalikuwa masafi kuliko maji yoyote, na iko na nutrients na calcium za kusaidia mwili kuliko hata maji ya mvua, kwa sababu ni maji ya miujiza. Hata dunia mzima ikipeleka tanki ichote ile maji haiwezi kuisha. Na ukiangalia unaona hapa ndo mwisho wa maji, hujui inaongezekaje, haipungui, sio baridi, sio moto, ni maji matamu yenye nutrients nyingi. Ndio watafiti wa sayansi wote washajua. Enda angalia tu Miracles of Zamzam water. Sio Waislamu wametoa, ni Wakristo wazungu. Umenielewa? Kwa hivyo Mungu alimsaidia Sarai akampea mtoto na akamsaidia Hagar akampea maji mtoto wake asikufe. Alete swali nyingine.
Kwa sababu gani Muislamu akikufa anazikwa haraka?
Kwa sababu Yesu alizikwa haraka. Hiyo swali tumeshajibu. Kwa sababu Yesu alizikwa haraka. Kama angezikwa haraka hata sisi tungengojea ngojea. Hiyo ni swali hata iko wazi. Yesu alikufa lini?
Eh?
Kwa imani yako si alikufa Ijumaa?
Ya? Ndio.
Akafufuka?
Baada ya siku 3
Alipokufa siku hiyo alizikwa siku hiyo ama alizikwa Jumapili?
hakuzikwa siku hiyo.
Yesu hakuzikwa siku hiyo. Uko na andiko?
Wacha.
Haya bwana, wa kesho karibuni inshallah. Sasa hivi tunaenda kuswali. Mwenyezi Mungu ajalie mji huu uwe ni mji wa baraka. Mwenyezi Mungu ajalie kila ambaye ana maradhi, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake.
Amin.
Wanaotafuta riziki zao za halali, Mwenyezi Mungu awaongezee riziki zenye baraka. Na Mwenyezi Mungu ajalie wasafiri wote wafike katika safari zao salama.
Amin. Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tunaanza mapema. Una maswali yako andika, una pasta wako mwambie kuna Waislamu pale, jioni tuzungumze tu. Hii tunazungumza, tunacheka cheka, hakuna ugomvi wala hakuna lazima, au sio dada yangu Susan? Aya, mpaka kesho inshallah. Asalamu alaykum.